Kwa maana ya kile kilichotokea Misri kimetoa funzo gani kwa Watanzania, lakini pia kwa bodi ya ligi na TFF?
Ile funzo ni moja tu ambalo bodi ya ligi na sisi watu tunasema tunahubiri kila siku. Nchi hii inafuata sheria, kanuni na taratibu. Bodi ya ligi wametufundisha, shirikisho la mpira Misri imetufundisha jambo moja tu. Hakuna mkubwa duniani zaidi ya taasisi. Hakuna mkubwa duniani zaidi National na ukubwa wako wa vikombe vyako sijui 10 na ngapi umechukua 11. National timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika. National ni timu ya pili kwa makombe duniani nyuma ya Real Madrid. Pamoja na ukubwa wako wote, sisi tunafuata kanuni na taratibu, lazima tukunyoe. National amenyolewa. Kwa hata sisi tungefuata kanuni zetu ambazo zipo. Kama kanuni mojawapo inasema timu yoyote ikishindwa kuingia uwanjani, timu pinzani anapewa pointi 3 na mabao 3. Wewe ambao hujaingia tunakunyang'anya pointi 3 na pointi 15 kwa mujibu wa katiba. Biashara amenyang'anywa daraja ya kwanza pointi 18. Mwaka juzi nazungumza JKT Queens amenyang'anywa pointi 15. Ameshindwa kwenda mechi ya Simba Queens, amshasahau. Kwa hizo kanuni ambazo tumejiwekea ni lazima tusimamie. Alafu jambo la pili, kuna watu wanasema bodi ndio kila kitu. Sikiliza. Bodi wako chini ya TFF. Wenye mpira wao CAF ni nani? Wenye mpira wao ni nani? Afrika CAF. Kwa maana yake CAF na TFF nani kubwa? Kwa watu wakisema naenda mbele wanasema eti itachezwa tu, sio kweli. Na kuna wachambuzi wengine ambao maarifa machache wanasema haiwezekani mpaka refa aende uwanjani. Nauliza nyie, Nigeria na Libya, Nigeria kuna refa alienda uwanjani hakupata pointi 3? AS Berkane na Usma msimu uliopita kuna timu iliingia ndio uwanjani?
Lakini bodi ya ligi waliwatoa Simba hawakuingia.
Haujajibu swali. Sikiliza. Unajua kitu kimoja, msimtoe, yani unajua msimtoe mwizi. Unaelewa? Mwizi ana tabia zake. Kokote anaweza kufanya.